Mimi naitwa Nganga Salim. Ningependa kuuliza tu kabla hata sijaongea mambo kuhusu Mbadi, John Mbadi. Nataka kumkumbusha Mheshimiwa Mbadi. Tukiwa hapa kikao ulisema kwamba wewe si Mjaluo. Na ukasema kwamba wewe ni wa minority tribe ambaye anaitwa Ambasuba. Sasa juzi kushinda jana, juzi usiku niliona ukiwa unasema kwamba unataka mkae chini kama Luo Council of Elders mdiscuss about ODM. One, umekosea kusema kwamba unakaa chini kama nani Luo Council of Elders kwa sababu wewe si Mjaluo. Unaenda kutanaje na Luo Council of Elders? Mwende discuss about issues concerning Luo community. Na wewe ni Ambasuba. Si ulisema wewe ni Ambasuba hapa katika mbunge la mwananchi? Kumbuka vizuri bwana mheshimiwa. Neno la pili, umedunisha chama cha ODM inakuwa ni kama chama cha kabila, of which ODM ndio ilikuwa second kwa ANC ya South Africa ambayo ilikuwa third. Ukikombea ANC unakuja CCM ya Tanzania, alafu chama cha ODM namba 3 East and Central Africa. Lakini sasa hii nataka kuidunisha, ina maana ni kama mlikuwa mnataka kwa sababu Raila amekufa na nani naye ODM ikufa. Hiyo ni makosa makubwa sana, ile ambayo hamtaisamehewa duniani na baadaye mbinguni. Nataka kuambia hivi, mambo ya kuambia kwamba Sifuna akuje, hiyo wachana naye. Hiyo ni mambo ambayo unajaribu kusimamishia ngari na side mirror. Na side mirror ni ya kuangalia ngari iko nyuma, si ya kusimamisha ngari. Tayari hii ngari imeshaondoka. ODM sahi inastahili kuwa controlled by young generation. Story ya mababu na Noah na kina au mababu wa zamani hao kina Ibrahimu, hiyo tokana naye. Kama mtu iko na over 90 years na unamwambia aongoze chama cha ODM, that's total nonsense. Mtu ambaye hata hawezi kumbuka anasema wale uko huko nyuma ng'o. Sasa hiyo ni ujinga. Sasa hiyo tumewachana na hiyo story, na niwaambie ukweli, chama ni wawachie Sifuna na asonge naye na kina Babu Owino, na kama wasitaki hivyo watawekwa kando, either walale hapo tunawaonyesha ama tuwalalishe. Mambo ni mangapi? Hakuna story nyingi. Either wakubali tuwalalishe hapo ama walale hapo kwa cha nguvu, kwa sababu hakuna njia ingine. Mambo tumesema sisi hatuungani na government. ODM inashikana na opposition na inasukuma mpaka hiyo Kasongo na hiyo ngurubu yake ya ng'oo waende nyumbani. Hakuna njia ingine. Na kama nyinyi mnataka kuamini, mliona juzi na wakati ambayo ilikuwa Kitengela. Na mkitaka kuamini tena, nenda muangalie vile ambayo atakuwa. Mheshimiwa Mbadi, fanya kazi. Nataka nimalizane hivi. Najua ndawa ya mjinga ni ujinga, hakuna njia ingine. Ile kitu ambayo ningependa kuambia neno moja. Ile kitu ambayo ningependa kuambia neno moja. Mheshimiwa Mbadi, fanya kazi yako. Ulienda hapo kama expert. Umefanya abracadabra ambayo amefanya katika finance. Tunaona ile kazi ambayo amefanya mpaka tuka realize kumbe hata hakuna kitu naelewa. Tulikuwa tunakuheshimu sana, lakini sasa mpaka hapo tumefika, tunakuelewa ni nini ambayo umekuwa ukifanya na nini ambayo unafanyanga, na tunaelewa. Na vile ambayo unaongea yote tumeiona, lakini nikuambie ukweli, mambo kuhusu ODM wachana naye, sisi tunaipeleka kwa ile njia tunahitaji. Hao vijana tumeweka hapo mbele, ndio tunaamini na tumewaonyesha ni gani ODM ni gani. Hii mkicheza mtakumbuka vile Ford Kenya ilikuwa. Hii mkicheza mtakumbuka vile ODM Kenya ilikuwa wakati mlianza abracadabra kama hizo. Kwa hivyo is not news, tumeifanya mara mbili. Kwa hivyo hii itakuwa ya mwisho na mtajionea na macho ya nyama, kwa sababu hatutabadilika. Ile kitu ambayo iliyoko ni Sifuna mbele, na ujue kwamba Sifuna amekuja na vijana wote.
ODM ni vijana, hata si wazee tunakaa nyuma. Na wazee wenzangu, ningependa kuwaambia tafadhali, si kwa ubaya, kama umeshapitwa na wakati, hakuna ubaya, we tulia nyumbani, si kwa ubaya, si kwa ubaya. Hata mimi mwenyewe nilikuwa wale walikuwa wanaitwa nini? Young Turks. Na tulikuwa nachapana ukweli na hiyo polisi na nini na nini hapa Nairobi, tukitaka multi-party na mambo ya new constitution. But today saa zingine huwa napatia tu vijana backup, tunashirikiana nao. But hii mambo ya kuja kukaa hatunajiweka mstari wa mbele, mimi nataka mnichague, hiyo wakati umeshapitwa na wakati. Tafadhali pumzika kwako mzee Oburu, na hao ambao unatuma hao kina Gladys Wanga, nimesikia wakisema tu hata ilikuwa comment, that's total nonsense, kwa sababu tunajua hii ni jambo ambayo haiwezekani. Mheshimiwa Aladwa, nimeona jana ukiyumbayumba huko barabarani na ukisema kwamba uko na Linda Mama. Usisahau kwamba wewe ndio ulikuja ukisema kwamba umeingia ndani ya government. Kama uliingia ndani ya government, kama umejiingiza ndani ya government, nataka kuambia hivi Mheshimiwa Aladwa, si kwa ubaya, lakini kuna msemo wanasema kwamba ukimeza masindano siku ya kwenda choo usituulize, kwa sababu sasa wewe mwenyewe ulimeza masindano. Kwanza mambo ya wakati wa kwenda choo utajua vile ambaye itatoka, kwa sababu wewe ndio ulimeza. Tuna uhakika kwamba mlikuwa mnashirikiana shetani, ibilisi, watu wasiojua walali wala alamu, na saa hii unataka usaidizi, unasema huu Linda Mama, Linda Mama, na mlimaliza. Tashirikianaje na Kasongo na alafu kisha baadaye uje tuambie mambo ya Linda Mama? Hatuna ubaya, wewe endelea na Linda Mama, haina matatizo na tujaichukia kwa sababu ilikuwa ya maana sana kwetu. But wakati ambao unaongea uelewe unaongea ukiwa wapi, unapeana conditions. Wewe ukifanya hivyo tutakuamini hivi na baadaye utaenda kushirikiana nao tena. Ole wako, kwa sababu wakati huu sasa tutadivert akili zetu tuanze kufikiria kitu kingine, tuachane ile ambayo saa hii ni Sifuna na sisi na kitu moja, tukishirikiana na opposition to make sure kwamba tumesonga mbele na kufagia hao mashetani wanayesumbua Wakenya. Nimesikia Bwana Murkomen amesema kwamba hakuna kampeni ya mapema, lakini mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Murkomen kwamba Kenya si yako. Wewe ni mmoja katika maminista ambaye amewekwa, wale ambaye wenye sifa mbaya, wale ambaye hatuwatambui. Kwa nini nasema hivi? Jambo la kwanza, mkutano wa Kakamega ni lazima tuifanye, kwa sababu mkutano ya Kitengela ilikuwa mzuri, na pia ile ambayo tulikuwa nayo hapa Nairobi on Monday pia ilikuwa mzuri. Chochote ambayo tunayefanya, siaona makosa yote ambayo tumewachilia, tumewacha sheria, kwa sababu kabla tujapata katiba mpya tulikuwa na amendment ile ambayo ilifanywa, Amendment Act ambayo ilikuwa imefanywa ya 1989, ile ambayo ilikuwa inaitwa IPPG, ilikuwa inaruhusu kwamba tupeane to uniform police 3 days. Katiba ya 2010 Article 37 inasema kwamba tuna freedom ya gathering, unaweza kukutana anytime anywhere kama mwananchi. Murkomen naye anasema tusifanye kampeni ya mapema. Hizi Kasongo anafanya kwa makanisa na barabarani, akibomoa manyumba za Wakikuyu. Hiyo sasa itahesabiwa aje? Kwa sababu hii ni kitu ambacho anafanya kila wakati. Nia na madhumuni yake si kujengea watu manyumba, bali nia na madhumuni yake ni kumake sure kwamba nyumba za Wakikuyu zimeenda chini, wao hawana business. Na hiyo tumenyamaza na tukamnyamazia, lakini Murkomen hakuona. Sasa anazungumza mambo ya ODM. Watu wa ODM wasikutane, na katiba inawaruhusu wakutane. Tunaruhusu tupatane, tuongee.
Makosa iko wapi? Angalia katiba, si story ile ambayo Mheshimiwa Murkomen unasemanga hapo, the law is very, very clear where. Kwa hivyo nenda uangalie tena katiba inasema nini, na kama hujasoma uende usomeshwe. Nenda pale kwa Law Society of Kenya, ama uende kituo cha sheria, ama uende kwa law, nini, uende kwa society yoyote, kwa civil society yoyote, wakupatie katiba ili uweze kusoma na uelewe sheria nasema nini. Usikuwe na sheria zako ambayo hazifai. Kama ni tunasema ni campaign tu, president alianzia the following day after kuapishwa, akaanzia campaign akizunguka kila mahali, kwenda kwa makanisa, kwenda mpaka kwa misikiti. Saa hii hata sisi tunafanya hiyo, tit for tat is a fair game. Wakati ile ambaye alikuwa deputy president wa Uhuru Kenyatta alikuwa anazunguka kila mahali mpaka Uhuru akamwambia wacha kutangatanga, akasema yeye ndio tangatanga. Kwa hivyo hata sisi sasa tunatangatanga, tunaingia kila mahali na kufanya mikutano, na huwezi zuia mkutano useme kama tufanye hapa, tafanya Kakamega na kitaka tufanye hata Vihiga na Kakamega na tuende mpaka Kisumu. Usiulize swali kwa sababu hiyo ni haki yetu, miguu kwani yako. Tuna haki ya kutembea kila mahali na kukutana. Kenya ni yetu, miguu ni yetu, si ndio tunakutana. Makosa iko wapi? Na mambo ile tunaongea ni yetu, haikuhusu. Ni nini ambao unakasirikia? Lakini ukianza hii mambo yako ya kusema tear gas, nenda ununue kwa wingi, kwa sababu utaitupa sana, utaitupa sana. Naamini usiamini, after kutupa tamalizana wewe. Point yangu ile ambayo nilikuwa nataka kufahamisha watu ni kwamba kazi ambayo tuliyofanya ilikuwa poa, na nawaomba tafadhali, on Saturday, on Friday kwanza tukutane hapa Nairobi, twende hapo kwa NG. On Saturday tukutane Kakamega bila wasiwasi, na usiwe na wasiwasi, wacha kuambiwa na mtu. Huyu jamaa ambaye anatubayukia hapo kwamba ati hakuna mkutano ya mapema, aelewe kwamba Kenya ni yetu na sisi ndio tunamwajiri. Ule ambaye anaongelesha namna hiyo ni tajiri yake, tunaweza kumfuta kazi anytime. Na licha hivyo 2027 hata huyo rais wake tunampeleka nyumbani. Hiyo haina doubt, kaa akijua, kwa sababu huwezi kuwa kama tunakaa na wewe na tunanyanyasa. Hapana, hivyo tu uelewe hivyo. Na hii kwanza tulikuwa tumempatia kama lease contract, simple and clear. Asanteni, Mungu awabariki.